Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, tunaendelea tena katika kuelezana yale ambayo ni mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kabla hatujaendelea huko, kwanza tutoe shukurani za dhati kwa wale ambao wako katika hali ya kufuatilia darasa zetu. Fajazakumullahu khaira, Allah kujazeni khairi fi dunia wal akhirah, duniani na akhira. Lakini pia kwa wale ambao bado hawajasubscribe, inshallah tuendelee kuweza kusubscribe. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, kuna majina ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambayo ukiyatumia, yani ukiyasema majina hayo, kisha baada ya kuyasema majina hayo ukaomba chochote unachokitaka, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakupatia maadamu kiwe ni cha kheri. Twende pamoja na mimi ili uyajue ni majina gani hayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Tayib. Kabla hujaenda kuyaomba majina hayo, kwanza muda ambao ni mujarabu unaotakiwa ufanye kazi hii ama dua hii ama utaratibu huu ni baada salati asubh, baada ya swala ya asubuhi. Kishamaliza kuswali swala ya asubuhi, kaa kitako pale pale ulipo, fanya istighfar mi'ata marra, fanya istighfar mara 100, salatu ala nabi mara 100. Ukishafanya haya sasa, unaenda moja kwa moja sasa kwenye kuyataja majina haya ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu matukufu ambayo yatakwenda kubadilisha maisha yako. Kama utadumu kufanya hivi, yatakwenda kubadilisha maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu dua yake ukiomba hairejeshwi patupu biidhnillah. Naam, baada ya kumaliza kufanya utaratibu huo nilokuambia, yani istighfar, lakini pia salatu ala nabi mara 100 100, kisha utasema maneno haya, utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utasema maneno haya, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha utasema ya hayyu, jina la Mwenyezi Mungu, ya hayyu ya qayyum ya daimu ya samad ya wadud ya witri ya dhal jalali wal ikram. Utasema haya majina saba marat, utasema mara saba. Utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, alafu utasema ya hayyu ya qayyum ya daim ya samad ya wadud ya witr ya dhal jalali wal ikram. Utasoma majina haya mara saba. Ukishamaliza kusoma mara saba, basi kinachotakiwa hapo, sema haja yako. Sasa muombe Mwenyezi Mungu haja yako. Kama unaomba mali, kama unaomba watoto, kama unaomba riziki, kama unaomba kazi, kama unaomba chochote kile, basi omba shida yako hapa. Baada ya kuisha kumaliza kuyasoma haya majina mara saba, ukiomba dua yako hapa, la turaddu biidhnillahi tabaraka wa taala, dua yako haitarejeshwa patupu biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya haya nilokuelekeza ndugu yangu, utaona mafanikio makubwa. Salatu ala nabi ni muhimu sana, lakini istighfari ni muhimu sana. Yani ukishafanya istighfari mara 100, kimswalia mtume mara 100, kisha la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kisha utasema ya hayyu ya qayyum, ya daim ya samad ya wadud ya witr ya dhal jalali wal ikram. Kisha maliza hapo, basi omba dua yako, omba chochote Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakupatia biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.